Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika biriani ya nyama ya ng'ombe. Kama jinsi unavyoiona ni nzuri sana. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali. Na kwa kuanza tunaenda kuanza kukata vitunguu. Kama jinsi unavyoona vitunguu ni vitatu na nitaenda kuvikata kwa ukubwa ukubwa. Inatusaidia wakati tunakaanga vitunguu vyetu visiungulie na viwe na muonekano mzuri. Kwa hiyo hauna budi kukata vitunguu vikubwa vikubwa. Na baada hapo pia nitaenda kutumia nyanya tatu kama jinsi unavyoziona, ni kubwa kubwa pia. Na nitaenda kuzipasua katikati na pia nitaenda kuzikwangua kwa ajili ya kurahisisha mapishi. Kama una blender unaweza ukablendi, kama huna unaweza ukatumia kikwangulio. Na baada hapo ni jinsi kama unavyoona tayari tumesharahisisha. Na hii hapa ni girigirani, nitaenda kuikatakata, nitahakikisha imekuwa ndogo ndogo. Haya ni maandalizi tu ya mwanzo wakati unataka kupika biriani. Na baada hapo nitaenda kumenya viazi. Nimetumia viazi vinne, ni vidogo tu vya kawaida. Unaweza ukatumia vingi kadri upendavyo ama vichache. Na pia ni nyama ya robo kilo kama jinsi unavyoziona, ina mifupa pia, ni nyama kawaida, sio steak. Na baada hapo nitaenda kutumia maziwa mgando, vitunguu maji, viazi ambavyo tayari tumeshamenya, girigirani ambayo tumeikatakata, kitunguu saumu pamoja na tangawizi ambazo tayari nimetwanga twanga, na pia nitaenda kutumia mdarasini, pilipili manga, chumvi, bila kusahau hiriki kwa ajili ya harufu nzuri na food color kwa ajili ya viazi vyetu na wali, bila kusahau nazi katika rojo. Na pia nitaenda kutumia tomato paste kwenye rojo langu ili inasababisha mchuzi wetu kuwa mzito, bila kusahau beef masala, na pia nitaenda kutumia biriani masala, garam masala, binzari ya manjano, na pia tutaenda kutumia mafuta yoyote yale na mayai mawili kama unapenda. Nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina mafuta. Baada hapo nitawekea food color kwenye viazi na nitavichanganya. Hii ni kwa ajili tu ya kuleta muonekano mzuri, unaweza usiweke. Na nitaanza kubabua viazi vyangu, sitavikaanga na nitavibabua tu kama jinsi unavyoviona. Na baada hapo nitaenda kuepua, tayari vimeshakuwa tayari. Nitatumia mafuta hayo hayo kukaangia vitunguu maji vyangu kama jinsi unavyoviona ni vikubwa. Na nitaenda kuweka vitunguu maji na nitaanza kukaanga mpaka pale vitakapokuwa na rangi ya kahawia. Kama jinsi unavyoviona nitaenda kuepua na nitaenda kutumia kichujio changu kuchuja. Unaweza kutumia kitu chochote kile. Na pia nitaenda kuweka kwenye tishu, kwenye chombo ambacho tayari nimeshaweka tishu. Nitaweka sufuria mahali tu pa kawaida, sio jikoni, sipiki. Nitaweka nyama. Baada hapo nitaweka viungo vyangu kama jinsi unavyoona, hiriki, pilipili manga, mdarasini na chumvi. Nitaenda kuweka pamoja kwenye sufuria. Na baada hapo pia nitaenda kuweka nyanya ambazo tayari nilikuwa nimeshazikwangua. Nitaweka tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Bila kusahau maziwa mgando, nitaenda kuweka nusu kikombe kama jinsi unavyoona, unaweza kuweka mengi upendavyo. Na bila kusahau nitaweka kitunguu maji, girigirani pamoja na tangawizi pamoja. Nitaenda kuweka garam masala nusu kijiko cha chakula. Pia nitaenda kuweka beef masala nusu kijiko cha chakula. Nitaenda kuweka biriani masala robo tatu kijiko cha chakula. Nitaenda kuweka binzari ya manjano robo kijiko cha chakula, na pia nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula kama jinsi unavyoziona. Mchanganyiko wangu na uchanganya, siupiki, nachanganya tu nje hawa. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu vile ambavyo tayari nilikuwa nimesha vikaanga kama jinsi unavyoviona. Na baada hapo nitaenda kuchanganya mchanganyiko wangu na nitahakikisha umechanganyikana vizuri. Ningependa kujua unapikaje biriani ya nyama nyumbani. Hebu tuandikie hapo chini ili tuweze kujifunza staili nyingine ya pishi la biriani ya nyama ili watu wengi waweze kufahamu mapishi mbalimbali. Na baada hapo kama jinsi unavyoona ninavyochanganya mchanganyiko wangu, na katika huu mchanganyiko nitaenda kuacha kwa muda na nitaufunika kama jinsi unavyoona nitaacha. Mimi unaweza ukaacha zaidi ya dakika 30, lakini mimi niliacha usiku mzima na asubuhi nikaamka nikaanza kupika na nimeinjika jikoni kama jinsi unavyoona. Utaanza kupika kwa moto kidogo sana, usiweke moto mkali. Na hapo nitaenda kuweka viazi vyangu vile nilivyovibabua, kwani kwa ndani bado vilikuwa havijaiva kama jinsi unavyoviona. Na nitaendelea kupika kwa moto kidogo sana. Hili rojo limelala usiku kucha, kwa nyama yangu ni laini. Na baada hapo nitaenda kuweka mafuta, kwani sikuweka mafuta mwanzoni kipindi naliacha rojo langu, na nitafunika. Nitaendelea kulipika mpaka pale maji yatakapokuwa yamepungua Kama jinsi unavyoona tayari maji yameshapungua, nilifunika nikaanza kupika kwa moto kidogo. Hakikisha unaendelea kukoroga mpaka maji yapungue kabisa, yani mpaka likamatane kama jinsi unavyoona. Kama umeweka mafuta mengi unakuta mafuta pia yanaiva kwa pembeni, lakini mimi sijaweka mafuta mengi sana. Na pia nitaenda kuweka mayai, unaweza kuweka mayai kama unapenda. Guys, hii sio lazima, unaweza ukachagua mwenyewe uweke ama usiweke mayai. Ni kwa ajili tu ya kunogeza, na kama jinsi unavyoona rojo letu liko tayari kwa kuliwa. Na baada hapo tutaenda kuandaa wali wetu ambao tutakuja kula na rojo. Kama jinsi unavyoona nitaenda kuweka maji kikombe kimoja na nitainjika sufuria jikoni, nitafunika, nitaacha maji yachemke. Baada hapo nitaenda kuweka chumvi kiasi unachopenda, na pia nitaenda kukoroga ili nichanganye vizuri. Nitaweka mafuta ya kula vijiko 3. Kama jinsi unavyoona pia nitachanganya, na pia nitaenda kuweka mchele kikombe kimoja. Baada hapo pia nitaenda kuchanganya na nitafunika, nitaacha wali wangu uive mpaka pale utakapokuwa umekauka na kuiva kabisa. Baada hapo nitaenda kufunua, ndo kama jinsi unavyoonekana tayari umeshaiva. Baada hapo nitaenda kuweka food color ambayo nilikuwa nimeshachanganya na maji. Unaweka tu kidogo, maana ukiweka nyingi inazidi sana. Kwa hiyo unaweka tu kidogo kulingana na wali wako. Baada hapo nitaenda kufunika ili food color yangu iweze kuiva vizuri, iweze kukauka, I mean maji niliyoweka hapo iweze kukauka kabisa. Baada hapo kama jinsi unavyoona nitaenda kuchanganya wali wangu tayari umeshaiva. Na nimetumia mchele wa kawaida kabisa, sijatumia basmati. Na baada hapo kama jinsi unavyoona nimeshachanganya. Usiache kucomment, kulike, kushare na wengine ili waweze kujifunza pishi la biriani ya nyama kama jinsi unavyoona. Na naenda kupakua wali wangu. Usiache kujaribu pishi hili jamani. Kwa mtu ambaye ameshawahi kula biriani nadhani ata comment hapo chini. Biriani ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Na pia nitaenda kuweka rojo langu kama jinsi mnavyoliona. Hili pishi ni tamu sana, na ukipika kama mimi biriani jinsi nilivyopika pia inakuwa ni rahisi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea vipindi mbalimbali vya mapishi na story mbalimbali zihusianazo na mapishi pamoja na vyakula mbalimbali. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wanatazama video zangu, na pia napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe katika YouTube channel hii, na pia natoa shukrani za dhati kwa wewe unaitazama video hii. Asante sana, na pia usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life, na pia usiache kutufuatilia. Asante sana, na tukutane katika pishi lijalo. Kwa heri.